Ndicho Yesu alimfanyia shetani.
Amen.
Hiki ndicho Yesu alimtendea shetani pale msalabani.
Amen.
Shetani alivunjwa shingo. Ukisoma maandiko kwamba mshtaki Mungu alimwambia Musa, alimwambia Hawa, uzao wako ndio utamponda kichwa nani?
Kichwa shetani.
Shetani. Na Musa alishughulika na shingo za Wamisri. Amen.
Amen.
Akazivunjililia mbali. Sasa huyu akaogopa, kwa akaondoka huko anawaza, kweli Musa ameniokoa, lakini kumbe Musa katili. Kweli Musa amenisaidia, lakini kumbe katili mie. Sasa badala achukue kile cha kwamba amevushwa, yeye akabaki na kilichotendwa na adui yake.
Kilichotendwa na adui ya.
Lazima tufahamu Mungu anapokuja kututendea. Wakati unajua Mungu anapolipa kisasi, kuna wakati ndio maana Mungu inabidi atufiche.
Amen.
Kwa sababu kuna muda akikuonyesha utaambia basi basi. Naam. Mungu anaweza akalikurupua na kulikurupua, maana anataka kuvunja shingo za watu.
Amen.
Kwa wale ambao tumechelewa, tumemwona Musa alivyowaambia watu wa Israeli, walio upande wa Bwana wasogee kwangu. Na Musa akawaambia hao walio upande wake. Jambo la pili akawaambia hivi, chukueni panga kila mtu, funga kwenye paja. Lakini jambo la tatu akawaambia hivi, ingia nyumba kwa nyumba, ingia kwa jirani na jirani, ingia familia kwa familia, ingia mtu kwa mtu. Alafu sikwambii cha kufanya. Ndio ujue Musa alikuwa mbabe. Walipoingia wakafa watu zaidi ya 3,000 kwa kosa tu la kuabudu miungu.